Je,
Oa.
vipi ndugu yangu?
Kaka, kwa hiyo ndo umelala au ulikuwa umesizi? Gonga sana hodi, gonga sana hodi ndugu yangu.
Ah, sameane bwana, kama kaa.
Shwari eh?
Shwari, shemeji mambo? Mzima?
Gonga sana hodi kaka, gonga sana hodi.
Ah, mna mwanangu, yani mimi nikipumzikaga hivi nikilala hivi nimelala, yani nikilala kama pono ndugu yangu.
Au vipi?
Eh, niambie lakini vipi?
Huko sisi tunashukuru Mungu, ndio hivyo tukasema tuje tuwaone na washikaji kidogo, tujue inakuwaje.
Eh, naona shemeji kachoka kweli kweli.
Eh. Ah, kachoka sasa. Njoo basi mwanangu kwa hapa hivi tuzungumze kidogo.
Eh? Ah, tuzungumze huko.
Eh, uko hapa ndugu yangu.
Niambie familia yangu.
Shukrani mwanangu, kitambo ujue mwanangu Kevo, ujue mara ya mwisho mimi nakuja huku kwa ajili yako wewe.
Mm. Eh, kitambo sana mwanangu.
Eh, game bado lipo.
Ah, gemu bwana lishauzwa bwana, si unajua hapa katikati mambo yalienda ndivyo sivyo, tukaona bora tuliuze game yenyewe tusonge vipengele.
Ah.
Eh, kwa hapo kwenyewe nasikilizia nini, kuna dusko nikilipata nanunua lingine jipya.
Ah.
Na sasa hivi nataka nichukue 5, si unajua. Mm.
Wewe umefungia nini ndani? Maana sio kwa kukaa hivyo muda mrefu.
Hamna, nimefungia wapi mwanangu, niko mwenyewe. Mimi niko mwenyewe tu ndani nimechill yani.
Mm.
Nimechill.
Mm.
Nilikuwa naangalia movie, unajua afu wewe si unatuelewa si watu wa namna gani?
Mm.
Angalia movie, angalia movie nikalala. Kulala ndo nimelala kimoja. Yaani hata usiku wenyewe sikulala nikana. Yaani nakesha sana na movie yani, si unajua.
Basi mwanangu, ujue hapa nimetoka kwa Anko Musa.
Mm. Mm.
Yaani ujue kuna one time moja hivi, si binadamu tunaishi
Mm. Mm. Mm.
tunaishi, lakini watu tunaoishi nao ndio.
Mm. Ah, kumbe umetoka kwa Anko Musa.
Eh, mimi nimetoka kwa Anko Musa mwanangu. Unapomwona huyu si mtu namjua kabisa.
Eh, nampata mama mtu namfahamu.
Eh, sasa mi kule geto kule kidogo mambo yameenda ndivyo sivyo, yani kuna kisoo kimetokea
Eh. Mm. Wapi mtaani kwako wewe?
ambaye kasababisha mama mtu hapo sana, nikaona nitoke one time kwa sababu unajua balaa likitokea bora utoke litulie, afu ndo turudi tujue tunafanyaje.
Aya. Ah, kwa hiyo hapo nani nuksi zote anazo mama mtu.
Ah, kwa hiyo nikasema hapa niende nikatulie kwanza hapa kwa wanangu hapa Buza kidogo hapa, afu mi kesho niamke niende.
Da? Wewe ukafanyaje mwana? Ukafanyaje?
Ugomvi tu wanawake, kampiga tu mtoto wa mwenye nyumba pale.
Da.
Mpiga sasa kaumia.
Mm.
Kaumia, piga na sufuria, katoka hapo kampiga na mchi. Ah, unaona bwana.
Ah, mama mtu anaonekana leo jamaa shari.
Ah, wamezinguana pale, ndo hivyo, mi narudi nakuta
Da. Pole sana mwanangu.
kabidi nichomoke chapo.
Pole sana.
Na hapa yani sio kama nina hela.
Mm.
Ah, yani imebakia tu hela. Nimetumia nauli hapa, kuna hela tu ya kusema nijishikize leo tule tule na kesho labda kuanzia kama itabaki.
Da.
Yani hata nikuloji nimeshindwa kuchukua mwana. Ah.
Da.
Mm.
Noma sana hiyo mwanangu. Hiyo noma sana. Unajua kitu kimoja hiyo.
Mm.
Hiyo inauma sana mwanangu kwa siku kutokana na vipi?
Mm.
Unaondoka siku ambayo hujatarajia.
Eh.
Unajua? Eh, alafu ujue wanawake bwana wana vimaneno fulani vya ajabu ajabu sana.
Mm.
Eh, alafu vimaneno vyao vidongo tu vidogo dogo. Yaani vidongo tu vidogo vidogo.
Sure, sure.
Wanatupiana wanatupiana, saa moja akitupiwa akaumia na kile kidongo kidogo dogo. Ndio unakutana panic.
Mm.
Ndio kama hivyo mtu akapigwa na sufuria. Nikampiga na mchi kinu si kisamvu hapo ndo ile akutwanga, alikuwa atwangi kisamvu hapo.
Mchi. Eh. Hajatwanga bana.
Ah.
Mm.
Kwa hiyo sasa hapo ndugu yangu mimi utaka nikusaidieje?
Ah, yani hapo wewe si upo mwenyewe hapo.
Eh, mimi niko mwenyewe mwanangu, mimi ni alone, niko mwenyewe. Mimi sikagi na mtu kabisa.
Mm.
Mimi sio mtu wa hivyo kabisa.
Ndo nikasema hapa kwa mwanangu Kevo hapa.
Eh.
E, yani ujue ni usiku mmoja kwamba mimi nikitulia tu night, kesho nini mapema naamsha.
Mm.
E, mimi mwenyewe najua naenda kusolve vipi, kwa sababu kwa ghafla ghafla hivi Yaani lazima nitulize kichwa ndo niamue mambo.
Mm. Ah, yaani kwamba wewe hapo wewe utulie mtaani hapa ni ulale na mamtu usiku mmoja.
Eh.
Kwani yangu wewe ulimuelekeza vipi hapo?
Ah, anko nimemuelekeza sema naye ana mambo mengi.
Ah,
Mambo mengi najua.
okay. Sasa hapo mwanangu, ujue vipi, ujue ndugu yangu? Kwanza mimi nikupe pole sana ndugu yangu.
Ah, nishapoa.
Pole sana. Alafu hii mitihani tu ya kiutu uzima na wanaume ndo ulivyo yani mwanangu.
Kabisa.
Wanaume ukiishi na mwanamke lazima upitie changamoto. Sasa mimi mwanangu hapa labda nikupe jibu moja. Yaani kwanza siku ya leo mwanangu, yani da na upwiru vibaya mno yani. Ndo maana nimelala tu. Sasa nikaa nafikiria hapa ni demu gani nitambooking aje nyumbani nitulie naye. Unajua zile. Sasa wewe hapo cha kufanya ndugu yangu kitu kimoja. Kwa sababu mimi mishe zangu nyingi yani natoka toka night. Unajua zile. Kwa hiyo kama natoka toka night, mimi nikupe shift sasa ya pale kazini. Kwa sababu mimi kazini kwangu pale haina noma wala nini, yani mtu yote akipewa shift anatulia. Yaani wewe mimi nakupa shift. Au vipi? Yaani zamu yangu mimi unaenda wewe kwa sababu nikiwa ndani. Unaenda wewe sasa. Unaenda kukimbiza huo usiku, afu mimi mama mtu natulia naye. Kwa hiyo ukikimbiza ule usiku ule mpaka asubuhi ikifika, wela mazingira yote ushaipata. Kwa sababu pale ni juhudi yako na nguvu yako yani.
Na anapata hela kule kazini.
Unapata hela. Kwa hiyo hapo mama mtu akiwa anajishikilia, kwa sababu mimi nimebooking mtu. Nimekosa. Nikaona da baridi, upwiru acha nilale ndo nikalala. Kwa hiyo kama umekuja hivyo ndugu yangu mislopo na kama hivyo, mimi hapa plani yangu ndo hiyo sasa kwamba mimi nikupe shift yangu ya usiku, afu mimi yule mwanangu ana noma naongea naye fresh. Unaenda unakimbiza shift ya usiku mpaka asubuhi, hela unayo.
Ila mama mtu unatulia na yeye.
Mama mtu lazima ambonje kwa sababu wewe si unaenda kukimbiza. Afu mimi shemeji hapo nini fresh, mimi natulia naye mbona fresh yani tikeli.
Yaani analala tu.
Huyo analala tu. Yaani swala zima yeye ni alale. Afu wewe ukakimbize mishe. Ukitoka tu hela ya kodi, hela mazingira yote ushapata. Yaani hivyo. Wewe mwanangu bwana.
Kule kule jobu labda hamna sehemu ambayo labda anaweza tukajishikiza pale wakati mimi nakimbiza yeye ananeli.
Yaani uende na huyu mpenzi wako sehemu ya kazi. Ah, hiyo haruhusu hiyo. Yaani kule haruhusu kwa sababu kule sio unaenda kulala, yaani kule ni mchaka mchaka. Yaani saa 2 wewe ushafika hapa. Saa 2 unaamsha mpaka saa 8. Saa 8 mapumziko ambao unaitafuta alfajiri pale unakimbiza kidogo, saa 1 asubuhi ushatoka kiwandani na hela yako nzuri. Kwa hiyo sasa juhudi yako wewe, ufanyaji wako wa kazi ndio hela yako nzuri utakayoipata. Kwa hiyo unaweza ukatoka hata na 150 ujue. Muda huo mama mtu kalala huko usingizi tuli. Wewe unachangamka tu kule, mimi nipo naye nini, si unajua mimi mtu wa movie night, lazima atatulia kitandani pale, mimi nitakuwa na cheki movie tu mpaka asubuhi. Hivyo ndugu yangu. Wewe ndugu yangu, mimi siwezi kukutupa wala nini. Umesikia shemeji? Inuka, inuka shemeji. Twende, twende ndani.
Au umesikia Kevin?
Eh?
Mimi hapa ngoja tuangalie alternative nyingine.
Yaani
Wewe si uli booking umesema afu umekosa.
Masuala ya kubooking mimi wanawake achana nao babu, mimi wanawake wa nini mzee? Mimi nimekwambia tu na upwiru au vipi? Lakini katika upwiru wangu nimeona nijipotezee na angalia movie nimelala. Au vipi nimebooking. Sasa kama umekuja na shemeji au vipi na msaada wangu mimi ndio huo ndugu yangu. Wewe mwanangu siwezi kukutupa. Kwa hapa wenyewe tuingieni ndani tujue shemeji anapumzika hapo. Wewe hapo baadaye nini unaingia mishi ukipata hela unaondoka naye shemeji, twende shemeji. Njoo. Njoo.
Haya.
Njoo je mwana.
Kevi. Wewe mi siku nyingine bwana nitakucheki.
Sasa unaenda wapi?
Ngoja nikomae, tunaweza nikapata namna yoyote.